Kabisa.
Shwari.
Fresh.
Umefika kwenye tukio la ndugu yetu.
Ilikuwa lazima nifike. Kiredio ni mwanangu sana. Alafu pia ni kwa ajili ya industry pia, kwa lazima tusupport. Kwa hiyo yani nimechelewa, ilikuwa lazima nifike.
We ni kijana handsome sana. Kwenye mitandao iko hivyo.
Wengi wanasema hivyo.
Shida gani unapata kwenye DM yako?
Jamani, wanawake ni wengi kwa kweli. Na mimi siwezi nikamkatalia mwanamke. Yaani kila atakaye kuja namkubali sasa. Hiyo ni shida sasa nyingine wewe kuta.
Kwa hiyo wakija hata 1,000 wewe ni sawa.
Eh, bro, huwezi kumkatalia mwanamke. Yaani unajua mwanamke akupenda umwambie sitaki. Ah, sasa bro utakuwa sio mwanaume kabisa.
Kwa hiyo relationship status yako hapa ni kama kuna ugumu wa namna ya kuiweka.
Ah, sasa ni yeye sana edit naye amwe, unaona ugumu au ni kawaida?
Kwa sababu kama kila mtu anayekuja ni sawa tu. Kwa hiyo yani kama Tanzania hivi kila sehemu una jimbo.
Mimi nadhani kwa sababu kuepuka kosi za kuzunguka na mwanamke mmoja kila sehemu ni kama vile nyumba, huwezi ukazunguka nayo kila sehemu. Kwa hiyo ndio maana ukifika sehemu unakutana na lodge, guest hivyo.
We ndo mbunge ambaye una majimbo mengi Tanzania.
Mimi ni kweli nayo, kweli nayo. Mimi si unajua mimi uongo sinaga, kwa kweli mimi nayo.
Na mudu vipi sasa kuyahudumia pengine mawasiliano?
Acha msingi miundombinu iko salama. Yaani kile anachotaka anapata. As long as anachotaka anapata, sasa hayo mengine ni yake sasa. Eh, sijui naelewa. Ah, nilisikia vizuri sana. Nilisikia vizuri sana kwa sababu yani mimi na enjoy sana kwa sehemu kama unajua show nyingi mimi nazoenda na kuwaga ni performer, nakuwa na perform. Kwa hiyo nikipata show kama hii nakuja kwa ajili ya kuenjoy na fly sana. Lakini pia leo ni siku muhimu kwa Kiredio, tuko hapa kwa ajili ya kumsupport.
Unawaambiaje mashabiki zako neno la mwisho?
Kama nimekuwa kawaida yangu kwenda kwenye usiku wa watu, usiku sijui na lini Kiredio, one day na mimi naandaa show yangu, watu watakuja kwa ajili ya usiku wangu.